Ndio sasa imefikia fasadi, watoto wanafungua tu wanamuona nabii huyo, nabii wa uongo na nabii mkuu. Watoto wanafungua, watu sasa wanakwenda kwenye maombi huko, wana matatizo, wameona watu kwenye TV. Asili yake ni kutazama TV na hizi channels. Mtu anasafiri huko anakuja kwa nabii. Hakuna nabii baada ya Rasul alayhi salatu wasalam. Wote dajjaluna kadhabun. Lakini common sense, akili za kuzaliwa za watu, akili ziko wapi? Hivi nabii anaweza kumwambia mtu muumini aliyokuja kwenye kanisa, anamwambia una macho mazuri sana wewe. Nabii amwambia mwanamke kaja mbele ataka baraka kwa nabii, amwambia mwanamke una macho mazuri, una macho mazuri, una macho mazuri. Amwambia mwanamke hebu geuka watu waone tabasamu lako. Huyu ni nabii. Sisi hatuamini hakuna unabii, lakini nyinyi mnaoamini kuna unabii. Hivi hamtumii akili zenu? Nabii aweza kumwambia mwanamke geuka kule watu waone tabasamu lako. Aja mwanamke kamchora huyo nabii tattoo jina lake, nabii huyo. Alafu nabii ambaye yule mwanamke anachora tattoo, geuka watu waone hiyo tattoo mgongoni. Mwanamke kachora jina la huyo nabii mgongoni. Nabii naye amwambia mwanamke geuka watu wakuone. Nabii huyu katumwa na Mungu huyo. Mungu gani nabii? Nabii amtunza mtu acheza singeli mbele yake ampa milioni 1. Nabii huyo anamtunza mwanaume kati ya dawa nywele, alafu nabii amtunza. Nabii, hivi nyinyi mna akili? Afala taaqilun? Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mhimidini Allah nyinyi kwa Waislamu. Waislamu waliosoma wana akili sana. Kifuatilia una akili, ukisikiza ukitazama tu wana hapa hamna kitu. Tazame Mtume sallam. Mtume anasema ana la usafihu nisa, mimi siwapi mikono wanawake. Mtume hajawahi kumpa mkono mwanamke yoyote ajnabii zaidi ya wake zake. Nabii amshika mtu kichwa, nabii amwambia mwanamke geuka kule nione tabasamu lako, nabii nzuri yeye mwanamke. Hayo nabii. Mungu gani huo anoridhia haya kwa nabii? Nabii ni maasum, nabii hakosei. Sasa watu wameathirika na hawa manabii kupitia machannels. Ni ma TV tunaweka majumbani. Nakuta mtoto wa Kiislamu wa kike kasafiri huko kaja kwa nabii ataka baraka. Ayuha nas, enyi watu mcheni Allah.